Mheshimiwa Mwenyekiti, licha ya shukrani ninazozitoa kwenu, lakini naomba pia kutoa pongezi kwa baraza hili la madiwani kwa kuwa kiunganishi kikubwa kati ya wananchi na serikali. Hakika waheshimiwa madiwani, mmekuwa ni wawakilishi wazuri kwa wananchi kwenye kata zenu na mmekuwa mstari wa mbele katika kuhakikisha wananchi mnaowasimamia wanapata maendeleo. Aidha, niwapongeze kwa ushirikiano mnaoonyesha kati yenu na timu ya wataalam ikiongozwa na mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya Bagamoyo katika utekelezaji wa shughuli zote ndani ya halmashauri ikiwemo usimamizi wa miradi ya maendeleo na ukusanyaji wa mapato. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa heshima ya kipekee kabisa naomba nimshukuru sana Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuendelea kuwaletea maendeleo wananchi wa wilaya ya Bagamoyo na kutoa fedha kwa ajili ya utekelezaji wa miradi mbalimbali katika sekta ya elimu, afya, miundombinu ya barabara, maji, umeme na kadhalika. Mheshimiwa Mwenyekiti, sote ni mashahidi wa mambo mazuri yanayofanywa na Mheshimiwa Rais chini ya serikali yake ya awamu ya sita, kwani tunashuhudia kwa macho katika kata zetu, hivyo yatupasa kuwa mabalozi wazuri kwa kuyasemea mafanikio hayo kwa wananchi tunaowaongoza. Natoa pongezi kwa halmashauri ya wilaya ya Bagamoyo kwa kuendelea kufanya vizuri kwenye ukusanyaji wa mapato ambapo mpaka sasa mmekusanya asilimia 98.77. Na ninaamini kwa ushirikiano uliopo mpaka ifikapo mwisho wa mwaka wa fedha huu 2022/23 tutavuka lengo la kukusanya 100% ya bajeti ya halmashauri. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninaomba muendelee kushirikiana na kusimamia ipasavyo ukusanyaji wa mapato ikiwa ni pamoja na kuibua vyanzo vipya na kudhibiti mianya na upotevu wa mapato hayo. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika matumizi ya fedha au mapato yaliyokusanywa, nasisitiza wataalam kuzingatia sheria, kanuni, taratibu na matumizi ya fedha zote za serikali ili kuepuka uzalishaji wa hoja za ukaguzi. Aidha, Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna haja ya kukaa kwa pamoja na kupitia ripoti ya CAG ili kuweza kufanyia kazi. Mheshimiwa Mwenyekiti, upande wa miradi ya maendeleo, katika kipindi hiki nimeweza kupitia miradi mbalimbali ya maendeleo inayotekelezwa kupitia fedha za mapato ya ndani na serikali kuu, ikiwemo miradi ya elimu, afya, barabara na maji. Niwaombe waheshimiwa madiwani katika kata zenu na wataalam kuendelea kusimamia vizuri miradi hiyo ili iweze kukamilika kwa wakati, kwa ufanisi na thamani ya fedha ionekane. Aidha, katika utekelezaji wa miradi ni jukumu letu kuwashirikisha viongozi na wananchi katika kata, vijiji na vitongoji ili wananchi pia waweze kuunga mkono juhudi za serikali kwa kuchangia nguvu kazi katika miradi hiyo. Usafi wa mazingira na upandaji miti. Mheshimiwa Mwenyekiti, nipende kuwakumbusha waheshimiwa madiwani ambao ndio wenye viti wa kamati za maendeleo ngazi za kata kwa kushirikiana na wataalam kuendelea kusimamia usafi wa mazingira kwa kuzingatia sheria ndogondogo zilizowekwa na halmashauri ili kufanya mji wetu wa Bagamoyo kuwa safi na pia kuepukana na magonjwa ya mlipuko na kuendelea kuvutia watalii na kuongeza mapato ya serikali.
Natoa pongezi kwa halmashauri ya wilaya ya Bagamoyo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nipende kuwakumbusha waheshimiwa madiwani kuwa kwa kushirikiana na wataalam kuendelea kusimamia zoezi la upandaji miti katika maeneo yao. Aidha, maeneo yatakayopandwa miti yabainishwe ili kuweza kuhudumia miti hiyo ipasavyo na kufikia lengo la upandaji miti wa miti milioni 1.5 kwa kila halmashauri kama ambavyo serikali imeelekeza. Natoa pongezi kwa halmashauri ya wilaya ya Bagamoyo.
Ukatili wa kijinsia.
Mheshimiwa Mwenyekiti, bado vitendo vya ukatili wa kijinsia vimeendelea kujitokeza katika wilaya yetu ya Bagamoyo. Niwaombe Waheshimiwa madiwani waendelee kuwa mstari wa mbele kupinga na kukemea vitendo hivyo, kutoa elimu kwa wananchi wa maeneo yao kwa kushirikiana na maafisa ustawi katika kata zao na kuhakikisha taarifa za matukio hayo zinatolewa kwenye vyombo husika kwa wakati ili hatua za haraka ziweze kuchukuliwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nichukue fursa hii pia kuwapongeza sana waheshimiwa madiwani wa viti maalum kwa kazi kubwa na nzuri ambayo wameifanya kwenye hili. Mimi ni shahidi, wamekuwa wakipita kata kwa kata, vijiji kwa vijiji, nyumba kwa nyumba katika kuhamasisha hili. Lakini pia waliungana na waheshimiwa madiwani wenzao wanawake wote. Kila ambapo nimekuwa nikipita, Mheshimiwa Mwenyekiti, tunakutana na waheshimiwa madiwani. Kwa hakika wamefanya kazi kubwa sana na wanaendelea kufanya kazi kubwa sana. Lakini pia nichukue fursa hii kuwapongeza sana Umoja wa Wanawake Tanzania Bagamoyo. Nao pia wameendelea kuunga mkono juhudi hizi kwa kutembea kata kwa kata, kijiji kwa kijiji, nyumba kwa nyumba kuhamasisha ukatili wa kijinsia, na nimekuwa nikipata taarifa hizi za kila wiki kutoka kwao, na ndio sasa tunaona angalau hata matukio haya yameendelea kupungua katika wilaya yetu hii ya Bagamoyo. Nitoe rai, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye hili pia watumishi wenzangu na viongozi mbalimbali wa taasisi za serikali na umma kuhakikisha pia wanaunga mkono juhudi hizi. Hali mnaiona, watoto wetu wameendelea kuharibika sana. Tunapoteza taifa la kesho. Ni wajibu wetu sote kwa pamoja kuungana kwenye hili. Tumuunge mkono Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwenye suala hili ambalo kwa hakika analisimamia kwa nguvu zake zote ili kupinga ukatili wa kijinsia kwa watoto wetu ambao ndio taifa la kesho. Mheshimiwa Mwenyekiti, mapokezi ya Mwenge wa Uhuru mwaka 2023. Naomba kuchukua nafasi hii kuwashukuru viongozi wa Chama cha Mapinduzi wakiongozwa na Mheshimiwa Mwenyekiti wa CCM wilaya, waheshimiwa wabunge, waheshimiwa madiwani, mkurugenzi mtendaji, wakuu wa taasisi, viongozi na wataalamu wote kwa ushirikiano mnaoonyesha katika maandalizi ya mapokezi ya Mwenge wa Uhuru. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa hakika nimestaajabu na nimeona ni jinsi gani ambavyo tuna ushirikiano mkubwa wana Bagamoyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, mpaka sasa hivi tumeweza kutembelea kata zote na kufanya uhamasishaji ambao Mwenge wa Uhuru utapita. Waheshimiwa madiwani wote, kamati ya usalama, wakuu wa idara na taasisi, watumishi, sote tumeungana, serikali yote pamoja na chama chake kuhakikisha tunahamasisha wananchi katika mapokezi ya mbio za Mwenge. Kwa dhati kabisa ya moyo wangu, Mheshimiwa Mwenyekiti, niwashukuru sana waheshimiwa madiwani. Na hata pale ambapo tumekuwa tukipita tukiwaacha, lakini na bado wao wanaitisha vikao vyao vya ndani. Namuona rafiki yangu Mheshimiwa diwani pale wa Kiromo, kuna saa mpaka alisimama juu ya meza bado anahamasisha wananchi wake ili waweze kushiriki Mwenge wa Uhuru, na waheshimiwa madiwani wengine wote. Kwa hakika
Natoa pongezi kwa halmashauri ya wilaya ya Bagamoyo.
mmeonyesha umoja wa hali ya juu sana, na niombe Mheshimiwa diwani isiishie, Mheshimiwa Mwenyekiti, tusiishie hapa, umoja huu uendelee pia kwenye masuala ya maendeleo na mengineo kwa mustakabali wa taifa letu na wilaya yetu hii ya Bagamoyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama ambavyo tumekuwa tukitaarifiwa kwamba Mwenge wa Uhuru utapokelewa katika wilaya ya Bagamoyo, halmashauri ya wilaya ya Chalinze, viwanja vya shule ya msingi Ubena Ranchi cha tarehe 15 mwezi huu wa 5 mwaka 2023. Aidha, wilaya ya Bagamoyo itakuwa ni wilaya ya kwanza kimkoa kupokea Mwenge wa Uhuru ukitokea mkoa wa Morogoro.
Natoa pongezi kwa halmashauri ya wilaya ya Bagamoyo.
Aidha, Halmashauri ya Wilaya ya Bagamoyo itapokea Mwenge wa Uhuru katika viwanja vya shule ya msingi ya Fukayosi tarehe 16 mwezi huu wa 5 mwaka huu 2023 ukitokea Halmashauri ya Wilaya ya Chalinze. Baada ya mapokezi, Mwenge wa Uhuru utakimbizwa na kukagua miradi katika maeneo ya kata ya Fukayosi, Makurunge, Magomeni, Dunda, Kiromo na kisha Mwenge wa Uhuru utakesha katika viwanja vya shule ya msingi Nia Njema. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuchukua nafasi hii kuwaalika rasmi viongozi wa chama na serikali ngazi zote, watumishi, wataalam na wananchi wote wa wilaya ya Bagamoyo kushiriki katika mapokezi ya Mwenge wa Uhuru kuanzia eneo la mapokezi, kwenye miradi na mkesha, na tarehe 17 mwezi huu wa 5 2023 kuweza kuukabidhi mwenge wetu wa uhuru katika wilaya ya Kibaha ukiwa salama unameremeta. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba tuendelee kufanya hamasa za mapokezi ya Mwenge wa Uhuru katika maeneo yetu ili wananchi waweze kuulaki mwenge wetu wa uhuru kwa wingi, wakiwa na shangwe la kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa mambo mazuri anayotufanyia wananchi wake, na pia kuendelea kufanya vizuri na kuwa nafasi ya kwanza kitaifa.